Haezi kuja hapa akingoja lion, haezi kuja hapa akiandikiwa comment ati oh, kuna mtu anakuitia lion pale, alafu anakimbia huko. No. Anybody that is living in true spirituality, whether it is dark spirit or the light spirits, and they have direction, hata hao maisha yao iko sawa. Hawatafuti anything from anybody. I'm telling you. Let nobody manipulate you. This is how darkness inafanyikanga. Mtu asikudanganye hapa ati sijui maisha yako iko hivi Cinderella kwa sababu ya hii, ati kuna watu wanakufuata. Hao ni watu wenye ni wagonganishi na waongo. Your life is what you make it. Maisha yako ni wewe. Anything going on in your life, we mwenyewe ndio you have to search yourself. These people who wanakuja hapa na uvumi ya uganga, wacha nikwambie, they know how to emotionally manipulate people. Watu wenye wako maybe chini kama wewe uko unakuanga manipulated easily because where you are a very emotional person. And somebody can use that to try and get into your head, try and lie to you that you are in this situation because of this and that. Ati uko hapa kwa sababu ya hivyo. No way. You know how energy works.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na mi moderator hapa, mjinga yoyote mwenye ataingia hapa na ujinga ati anasema ati control account nini, mimi I believe in conversation, si believe ujinga.
Aya. Nani Diana, tuelewane. Diana, let me tell you something. I honestly thought Amal ni mtu. Hey, guys.
Unasikia?
Okay. Yeah.
I believe in conversation, Cinderella, and I believe in people having decorum na kuongea with akili. Sitaki ujinga. Unaona? Wacha nikwambie Cinderella, let me tell you something.
Yeah.
I've interacted with you and I'll tell you the truth without a lie. If somebody believes in what they are peddling, they should be able to have some decorum to speak about it. Unasikia? Si eti unakuwa ati protect your guest. Ebu nani block hizi umbwa. Block hizi umbwa zinakuja hapa ati protect guest. Kwanza huyo official Daisy, by the way, ni toxic kama shit huyu. Unasikia? A lot of people on this platform, Cinderella, they are here because they want to peddle bullshit. And if you fall for it, that's it. You went to school, I believe. Now umeenda shuleni for a reason. And I know that you are spiritual also. So don't fall for bullshit on this platform. I'm telling you the truth. Usi fall for this bullshit. Don't fall for this bullshit. You have the spirit of intuition. You can do things your own way without any guidance from a person mwenye maisha yake hata ye mwenyewe ako hapa kwa TikTok kutafuta kama wewe. Nimekuambia. Huyu ako sokoni kama wewe. She's using her psychology to manipulate you into thinking that there's something she knows about you. She's been on these streets, my friend. Amekuwa kwa hii streets, amekuwa akisikiza vile mna move, amekuwa akikuona kwa platforms ukitoka kwa nini na nini na nini. She has been here. Hakuna kitu ajui from anybody here. Anajua kila mtu hapa. Unasikia? So usikuja hapa tunaanza kulia tuna believe what Amal Sonko has told you. There's no shit she knows about you. Nothing, nothing at all. Unasikia? And I'm not lying to you. People will lie to you at oh, don't listen to that woman. She's a liar and a fraud on this platform. If anybody wants to help you, they first help themselves. Maisha yake ye mwenyewe iko vipi before akuje kwako kukutabiria maisha yako yake yeye mwenyewe. Kama iko mzuri, haezi kuja hapa akiotea lion. Haezi kuja hapa akingoja lion, haezi kuja hapa akiandikiwa comment ati oh, kuna mtu anakuitia lion pale, alafu anakimbia huko. No. Anybody that is living in true spirituality, whether it is dark spirit or the light spirits, and they have direction, hata hao maisha yao iko sawa. Hawatafuti anything from anybody. I'm telling you. Let nobody manipulate you. This is how darkness inafanyikanga. Mtu asikudanganye hapa ati sijui maisha yako iko hivi Cinderella kwa sababu ya hii, ati kuna watu wanakufuata.
Hao ni watu wenye ni wagonganishi na waongo. Your life is what you make it. Maisha yako ni wewe. Anything going on in your life, we mwenyewe ndio you have to search yourself. These people who wanakuja hapa na uvumi ya uganga, wacha nikwambie, they know how to emotionally manipulate people. Watu wenye wako maybe chini kama wewe uko unakwanga manipulated easily because where you are a very emotional person. And somebody can use that to try and get into your head, try and lie to you that you are in this situation because of this and that. Ati uko hapa kwa sababu ya hivyo. No way. You know how energy works. This woman has a lot of dark energy around her. Don't bring this woman around you. Utalia hapa kwa TikTok, nimekuambia. Huyu akombaomba kama hapa tu, ako tu na mkebe, yeye pia anatafuta hapa chakula hapa. Nimekwambia, ako hapa anatafuta. And that is why she's very angry at people who are calling her out. Anybody that is spiritual anakuanga very calm, hana hasira. Anybody that brings forth good things does not have rage, does not have anger. To know your future wewe mwenyewe. Unasikia? And true wealth, true existence is within you. And that's why I kept on telling you, find yourself, Cinderella. You need to find yourself. Find your niche, find who you are. And then get out of this idea that kuna watu wamekufanyia kitu. Don't ever be the victim. Don't. You are the person who should find yourself. Unasikia? Wewe mwenyewe. You have that power within you to find yourself, to search yourself, to find the spirituality within you, the light within you, your power within you. Nobody gets to direct who you are. You are in control of who you are. Unasikia? Wewe mwenyewe. That good energy, what you proclaim, what you manifest, what you desire, what you want, you call for it. That it is. That is what you need. Unasikia? That power that you seek and somebody is preaching out there for you, it is within you. You find it yourself. Nobody else has that power to wield the power within you. It is you. You identify yourself. That is why you are Cinderella and you are not Diana Rose. That is why we exist here and we are all different. So mtu asikuje kukuambia hapa ati atakupeleka mahali atakutengenezea nyota yako, you'll be better. That's bullshit. All fucking shitty lies that is sold to poor people because poor people are always blaming people for their problems. And that is why you see kama Afrika, kama uchawi na uganga inafanya kazi Cinderella, Waafrika wangekuwa maskini. Waafrika wangekuwa maskini kama uchawi na uganga inafanya kazi. Na kama uchawi na uganga, hebu block huyu mwenye anaandika shuka hapa. Moderators wenye wako side yetu huko, block hizi tuduanzi kama huyu mwenye anakuja hapa kuandika hapa shuka.
Moderators kina TD Ayola, simwingie job.
Yeah. Let me tell you, kama uganga inafanya kazi, Waafrika ndio wangekuwa the richest people in the planet.
Yeah, they are the moderators.
But it doesn't work. What it does, inaturudisha nyuma. Inaturudisha nyuma, tunaanza kuchukiana, tunaanza kuvurugana, tunaanza kuona kama huyu ni adui wangu, ule ni adui wangu, alafu we are divided. And when you are divided, you cannot do anything because you see your sister as your enemy, you see your brother as your enemy, your relative as your enemy, and that's how you don't grow, because when you are together, you do a lot. That is why these people are peddling this breed, because a lot of waganga na watu wenye wanapenda stori za hizo za uganga na uchawi eti umerogwa ni watu ambao wana take advantage of people who are meek, people who believe that yani maisha yao iko mahali wako kwa sababu ya watu wengine. Umesikia? So don't, mbona nimekuuliza hapa sahi, huyu Amal mwenyewe anafanya nini TikTok? Kama ako na waganga wazuri na anaweza kuona the future, what is she doing on TikTok? What is she waiting for a lion? Anaombea nini lion?
Akisikia hata kuna mahali mtu alienda pale akamtrick, akamdanganya ati kuna mtu anakuitia lion kule, akatoka mbio. Ye pia akomboka kama wewe Cinderella. Unasikia? So you've got to know when to allow people like this in your space. Ndo usichanganyikiwe. Kwanza wanapenda wakiona vile ati sasa tuko emotional, machozi imetoka. Cinderella, you are the maker of your own destiny. Your life, your destiny iko kwa mikono yako. Ni wewe ndio utaidirect. If you allow people to come and tell you who you are, my friend, you are lost. You have a great identity within you. And that's why I keep on telling you, Cinderella, every day, find yourself. The day you do, you will know your power. Hiyo ndio nitakwambia. Otherwise, achana na huyu mwizi. Huyu ni jambazi wa TikTok. This is an online thug. An online thug that is masquerading as a person that wants to show people their lives and everything. Nothing at all. Unasikia? Aende basi akatengeneze maisha yake ye mwenyewe, awache kuja hapa kwa TikTok kungoja eti watu wanaweza kumpatia anything. Unasikia? And I can tell you, if you know a person mwenye ako spiritual and a person that works with true spirituality, they never, ever, ever come with rage and anger. Never. That is not what calm and bountiful spirituality entails. It does not come with rage. It does not come with chaos. It doesn't come with harm. It doesn't come with division. No. True spirituality identifies with a lot of humility, a lot of calmness. Because a person who is true spiritually is a person that listens. It's not a person that yaps and makes noise. No. This one, this is an evil being masquerading here as a thief. Ndio maana ako amevaa shield ya God. Akiona watu wenye wanamkataza kitu ameshavaa shield, anaanza matusi. Spirituality that is beneficial is peaceful. It is loving. It is protective. And it is sustainable. And it does not preach lies. This is a fucking liar. You've got to be aware of it. Nimekwambia. And I've told you, huyu ukimweka karibu na wewe utalia kwa choo. Very soon hapa kwa TikTok utalia. Hizi vitu zote, hata the little connections you've made here, even the people you've been associating with here, they will all go away. Utamuona yeye ndiye ako huko sasa. Kesho kesho hapa utamuona amevaa nini, gown, yeye ndio judge. Wait and see. I've told you. Huyu hapa, she is a fisher of men. Amekuja hapa kuhunt and to recruit people so that she can lie to them, because the way she's talking on platforms, kuna wale wajinga wameshaingia kwa inbox yake, wanaanza kumuuliza ati, oh, hii kitu naweza kufanya aje, fanya aje, how can... Don't even chat with this woman kwa inbox. Nimekuambia. Utarudi kuniambia Diana Rose uliniambia. Unasikia? Nobody is interested in wanting the worst in you. Me, I'm just telling you because Mimi, I know. Mimi Cinderella, I know your journey. And I've seen what you've been through. Don't bring in more issues into your life. You are fixing yourself. Uliniambia we mwenyewe. So ulisema you're on a path of recovery.
Yes.
And it's something you chose to do without anybody telling you, si ndio?
Yes.
Walk that path of recovery with no dirt and you'll be okay. Wacha kuingiza sewage kwa path yako ya recovery. You will be very, very okay. I'm telling you. Usikubali uchafu ikuje kwa mbele yako wakati unajaribu kufix your life. And you can, you know, you read, you know about spirituality, unajua vizuri. Anything about spirituality haikujangi na machungu, haikuji na yani majanga na vitu za kuambia watu sijui iko hivi na vile. Hapana. Spirituality that is good, that is ethical, does not harm other people, does not say bad things about other people. No way. Unasikia? Huyu ako chaotic, huyu ako na spirit of chaos. You need to know that that spirit is moving around, finding a place where it can rest and settle. And there are people who care for you genuinely. You need to understand that. Usiwahi fikiria kuna watu who don't care about you. We care for you and care about you. That's why we are here to tell you that truth that most people here may not tell you. Nasikia? Huyu anatafuta pali pa kusettle na hiyo chaos yake.
That's why if you follow the platforms zenye zinamkaribisha ni platforms ambazo ziko na ubaya na wewe mwenyewe ameenda pale kwa platform ya Mwakio, huko ndio kuna ile violence kabisa, huko ndio ulidhalilishwa. Ulimsikia akiwaongelesha huko juu yako, akiwakataza zile vitu alifanya. If she means well for you and she saw what happened to you in that platform, she sits there. Did she call them out? Ukitaka kujua ni muongo, anakaa pale, anatulia pale, ako pale na ile platform ilikudhalilisha. Kama yeye kweli anaona future yako na anakujali, alisema nini huko? Did she talk? Did she defend you? Did she call them out? Did she say anything positive about you? No, she didn't. Because that is a platform that suits her when she wants her needs fitted at that particular time. Don't ever associate yourself with people who are chaotic like that. Unasikia? Na nimekuambia Cinderella, you define yourself, not Diana Ross, not anybody else. You define yourself. The power of your life is in your hands. You get to direct your life mwenyewe. Wewe. People can only advise you, but you are the power, you are the destiny. Ni wewe. You drive your life. Huyu amekuja hapa kumarket ujinga na upuzi. Umesikia? Na usikue part of that stupidity. It's okay to want to forgive people yenye umekosana nao. Kama unataka ku forgive Jacqueline, it's fine. It's you, it's your choice. Because you feel in your heart it's okay, you want to let go. And that is a personal decision. People should respect it and it's okay. But let nobody come tell you ati wewe ulimfanyia hii na nini na nini. No, what happened between you and her ilikuwa ni kukosana, watu hukosana and it is real. Si eti nini, mlikosana kwa platform and it is real. Lakini anakuja hapa kukuambia ati oh, maisha yake nini. No, don't fall for that bullshit. Don't. This is a con woman mkubwa hapa Mombasa. Usiwahi. Na nikwambie ubaya, ukishikana na yeye ni wewe ndio watu watakuita con, si yeye. Hapa kwa TikTok nani anajua Amal? Sasa ndiye anajaribu kujulikana. Si wewe, wewe umejulikana kwa TikTok more than Amal. Unasikia?
Yes.
She has zero to offer you. Ni con artist mkubwa. Wacha wapumbavu wa mhost. Don't fall for that bullshit. Kama ni mtu mzuri na anajua kitu yenye ana preach ni ukweli, mbona hawezi akatulia kwa platform watu waongee? Mbona hawezi? Because akiona watu wenye wanajua ujinga yake ni kama anawashwa kwa mkundu, ni kama umemdunga kwa mkundu, hawezi tulia. Ataanza sasa matusi, anaanza matusi. Oh. Jana alikuwa anapiga kelele like I care. Sasa hii chokora mimi hata akinifungulia live mimi nashughulika seriously. Ati alienda kuvaa sijui suruali kwa live, eti ananiita chupi kitenge. Amal, enda ulete mafundi ufungue live, ushone machupi za kitenge 100 uvae. You mean nothing to Diana Ross. Na nimekuambia mimi ndio mganga mwenyewe, mimi ni mganga wangu mwenyewe. I am the mganga in my life. Mimi hizo rogi na uchawi na upuzi na ujinga zako hazinishiki mimi Diana Ross. Unasikia? Niko na akili zangu timamu. Na nimekupatia ruhusa, fungua lives 100, shona chupi za kitenge 100 uvae, pangisha mafundi na macherehani, ushone kila kitu yenye unataka kufanya. Mimi unijalishi hata kidogo. Unasikia? You know yourself, your life, and you get to define it. Don't fall for the bullshit on this platform. Wacha wapumbavu wenye hawana vichwa waende wakakae na huyo Amal. Not you. I don't think you are in that type of caliber. Ebu wacha nitakuletea screenshot vile huyo Official Daisy amekuwa akikutusi.
Diana,
Wacha nikutumie. Hii umbwa block kwa platform yako, usimwache hapa hata kidogo. Hii kitu hii. Hii Official Daisy. Ngoja. Yeah, watch people. Nikionanga hata hapa tu kwa comment section najuanga vile wana operate hapa kwa TikTok, all of them. Sifikirie siwaonangi. Na hivyo ndo vile mimi hutoanga watu kwa nini? Don't bring people who hate you, wanakuchukia, wanakuja kwa space yako kufanya nini?
I've just blocked.
Haya, ongea.
Diana, what can I say? My head is calm.
Good. If your head is calm, that is good. Marinate on what you are listening to. That is it.
Yeah.
Yeah, keep your mind at peace.
Don't let anybody on this platform to come and tell you vitu zenye hazi make sense. Unajua?
Yeah. I didn't know hata alienda live. I don't know her honestly, Diana. I've just, yeah, Amal.
Oh, huyu amekuja pa TikTok akipeddle stories za uchawi. Unasikia?
Yeah.
Akikuja kuambia watu eti oh, uchawi inasaidia, ati alipeleka sijui kina Nyakwar sijui wapi, wanaanza kutuonesha mavideo wakipiga mbizi. Kama uko na mchawi mwenye anafanya kazi, mganga mwenye anafanya kazi, unaingia kwa maji na life jacket kwa nini? Si angekaa tu hapo hivyo aingie eh? Kama ako na mganga mwenye ako na powers, unaingia kwa maji na nini na life jacket kwa nini? Unaogopa nini? Si uingie tu hivyo hivyo mzima mzima, alasi uko na mtu mwenye ako na powers. Ati wako kwa video na wamevaa life jackets. That alone should tell you ni wajinga. Unaona? Ati unaenda kwa mganga mwenye anajaribu kukuonyesha maisha yako vile iko poa, alafu ako pale ameingia ndani ya maji na life jacket. Ala, hata kama wewe ni mpumbavu, si unafaa kujua hapa sasa hawa ni wajinga. Unaona? Yawa, hata kama yani unajua. Ai. Mimi sina time ya ujinga kama hiyo. Mwache apige kelele. Mimi hata Amal akinifungulia live, it doesn't mean anything to me. She's a stupid person. Hata siwezi lala nikifikiria eti Amal amenifungulia live. No way, I don't care. Hata akifanya nini, it doesn't mean anything to me because I know she's an empty debe. Empty. An empty, hungry debe that is looking for nini? Alignment here on TikTok. Na clout. Unasikia? That don't fall for that. Wacha kupatia huyu mtu airtime. Akitaka airtime aende afungue kwa live yake, apate watu wake huko, watu wenye ni wapumbavu wamsikize huko. But you are a smart woman, you've gone to school. Ala, umeenda shule? Kwani ulienda shule kutupa nini? Ndio mtu anakuja hapa kukuambia sijui maisha yako imefanyika sijui aje. Ai, you went to school for a reason. Unaona? And I've told you and I'm repeating it again. Kama uganga ingekuwa inafanya kazi, Mombasa ingekuwa na pesa properly. Tungekuwa hata hatuna umaskini Mombasa. Wanawake wenye wako Mombasa na watoto wako Mombasa wangefanya umalaya, hawangefanya ushoga, hawangefanya hizo vitu wenye wanafanya, wangekuwa tu sawa kabisa huko penye alikuwa anawapeleka huko. We would be in a very good place right now. Unasikia? It doesn't work. It's just something, a tool that is used to manipulate you and shut you down 24/7 so that you don't know your identity, and then you are now the desperate. Unakuwa hapo desperate. Unasikia? Unaona? Watu hapa kwa TikTok wengi hawana akili. Don't be one of them.
Thank you. Thank you, Diana. I think, I don't know, Diana, ushai feel ni kama, okay, honestly, kichwa, okay, fine. I don't know. Let me not say anything. Maybe I tell you on the WhatsApp.
It's okay. I know what she did to you. I was listening to that bullshit. So uliona nilikuwa blocked kwa uka.
Oh,
Niliingia na nikakuwa blocked because walijua mimi nitakuja kusema that is bullshit. A lot of people wenye ni maduanzi wanapenda hiyo content ya ujinga. Because unajua there are a lot of broke people on TikTok. There are also a lot of people who are hungry on TikTok. They want to listen to such nonsense because it keeps them comfortable. Kama imagine uko broke, hauna pesa kwa nyumba, hauna rent, hauna nini, unasumbuka, unaenda unasikiza zile vitu zenye wajinga wanasema because ina make comfortable. Unaanza kusema, "Hey, kumbe sina pesa kwa sababu watu wamenifanyia hizi vitu." Then you get to be comfortable. Unaanza kusile, okay fine, haki ukweli kuna mtu ananifanyia hii. That's why watu wanajazanga hizo, because there are so many people who are unemployed. People who need to find something to blame for what their situation is. That's what happens. Unaona?
yeah.
Ye mwenyewe nimekuambia maisha yake iko aje before she talks to you about your own life. Yeye mwenyewe. Unasikia?
Yeah.
Cynthia, dawa ya Uganda ilikuwa ya kuma yangu ikuwe ndogo ndio ikitombwa na nini na tembo Inashika mboro ya tembo kabisa. Hiyo ndio dawa niliona.
Moderators kina nani TD please, kina nani kina Ayola.
Hapa kwa platform, mingle with people, mingle with people, mingle with people, but you got to know. Lazima ujue watu hapa, ujue ni nani anataka, anakutakia mazuri, nani mwenye anakujali. Unasikia? Umeona?
Yeah.
Umeenda ukaangalia picha zake za harusi. Alipika ugali. Nani upikanga ugali kwa harusi?
Honestly Diana sijaangalia Amal.
Amal ni fukara. Enda uangalie hata nguo yenye alivaa. Enda uangalie nguo yenye alivaa akiwa kwa harusi yake. Hiyo nguo. Enda muangalie. TD sio moderator na hii account ingine.
Wacha nimpe.
Acha nipatie Dr. Celebrity dawa yenye anatafuta. Dr. Celebrity, wapi ile account yangu? By the way, hii account siko moderator na hii account Cinderella.
Oh,
Wacha niandike hello hapo uniweke mod. Umeniona?
hii account.
Oh, niko mod already.
Uko moderator. Yeah.
Ala.
Unakwanga moderator account zote.
Ehe. Acha nipatie mtu dawa yake hapa. Anatafuta dawa. Ukuje usikilie live ukiwa nje na uwezi comment. Hiyo tu. Sikuwa nimejua. Mimi naye ni mchawi for sure. Mimi ni mchawi wangu na maisha yangu. I am my own mchawi. Mimi I have to be my own mchawi. Mimi ni mchawi wangu, mimi ni advocate wangu mwenyewe. I am. Tena akiona vile unakuwa emotional hivyo inamfurahisha sana. Anaona ni kama yes, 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 I've gotten this person, yes. Ni vile tu zile makanisa zinafanyanga kazi, makanisa za 310 zile za kina Kanyari. Anakuja anakuambia, hey, dada, dada wewe nimeona maisha yako vile iko maisha yako, nimeona hiyo maisha yako. Unaona? Maisha yako haijakuwa mzuri kwa sababu ya hii na hii. Dada usilie, usilie. Naona machungu ndani yako. Nani ajui uko na machungu ndani yako? Cinderella, we have pain inside of us, all of us. We all have pain. We are going through stuff inside of us, all of us. We are going through things, manze. Everyone is going through something. So mtu kuja kwanza kukuambia eti naona machungu ndani yako. Yeah, anajua very well in life, as long as you're a human being, there's something bothering you. That's why we wake up every day, unaenda kazini. Unaona? Kila mtu ako na shida. Si eti hakuna mtu mwenye hana shida, Cinderella. And you are not going to be the last or first person to go through difficult times, Cinderella, let me tell you. You have issues and it's okay. But the most important thing, Cinderella, that you said last week is that you're working on yourself. There's so much power in that. And that's why I told you, as you start that journey, you will find yourself. Every time you sit alone and cry, or even open a live and cry, you'll start seeing the things that are bothering you, that are inside of you, that you need to identify with. And then you'll find the right place, you'll find your right path. You'll find the right people to work with you, the right friends, the right people, the right supporters, the right jobs. Unasikia? Not every day will be beautiful, Cinderella. You're going to go through it. You are. Pahali umetoka ndio mbali, man. Unaona? You have come from far, Cinderella, manze. You've come from far. And you need to identify that power. In a normal setup, there are so many people who cannot withhold or go through what you've gone through. Ukafika mahali umefika hapa leo. And you got to pat your back for that. And keep walking. But don't let anybody try to use your struggles to manipulate you into thinking that you're in that space because of other people. No way. No, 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 no. Let nobody ever make you feel like that. No. You're going to go through the things you're going through. You're going to navigate them. And I tell you, you will find the right people to walk with you through that phase. But none of those people is Amal. I've told you. Amal cannot be those people because she's chaotic. She is vicious. She is divisive. She is hateful. You don't need that kind of energy, Cinderella. You don't.
So you have to really love yourself and start aligning with people who are pro you, for you. It's called value addition. That's what you need. And you will be okay.
Thank you. Okay, mi hata I Diana, wacha nizime live nilale.
Kuna mtu kwa live yako anaitwa Chosen One, unamjua?
No.
Hey, hao ndio hao wafuasi wa Chosen. Uko Chosen, hebu mpandishe Chosen One, maybe kuna kitu nataka kukuambia Chosen One.
Hi Cindy, how are you?
I'm good, hi.
Ni Dr. Celebrity. Imagine Diana amenimute.
Nimekumute because ya ujinga ndio
Umenimute kwa nini? Mi ni best ya Cinderella, we ni nini?
ulikuwa unaandika ujinga ndio maana nilikumute.
Nimekasirika na Amal.
Kitu comment umeandika ukweko inaambatana na kukasirika na Amal. But I can still unmute you. Yes.
Labda kuna mataipo hapo sijui.
You are with a different account. Ulikuwa na account ingine sio hii?
Dr. Celebrity, nime login na the second one.
Ulikuwa umeandika kitu different na hiyo Dr. Celebrity ndio maana niliku
Imeniuma mpaka nikaenda kwa akaunti ingine kupanda. Mpaka nika request nijue kwani Diana na nafikiriaga hata tunajuana.
But sasa hapa mimi ukikuja ukiandika vitu zenye hazi make sense utakuwa muted, that's it. Uliandika na hiyo account yako ingine sio hii.
Hiyo ingine ndio main.
Ndio maana nimeimute juu ulikuja kuandika upuzi na hiyo.
Unajua mpaka tupiganie Cinderella bana. Saa ingine anakuanga na
Umpiganii kama unamwambia upuzi. Don't lie to her.
Are you for real?
If you really care, yes. If you care about Cinderella, tell her the truth. Don't lie to her.
I do tell her the truth. Actually, if you can track my comments, sijamwambia upuzi.
Unaona?
For real. I know there are people who take advantage of her because she has a big heart. And that's how she ends up finding herself on the wrong people. So Cinderella, take heart. And I think the best thing you need to do is to just elevate your standards over and above people like Amal. Because at the end of the day, negative energy will always lead you to negative decisions. Na inakupatia hata negative feeling, negative spirit. So you better actually, Diana, leo isipokuwa kunimute. I think I like the way you've advised Cinderella, and that's the right friend. These are the friends you need to keep, Cinderella.
For sure.
To be hata sijui ulikuwa una apologize nini huku chini, huku una apologizia nonsense.
For sure. Ah, ule nani celebrity. You see, like Diana, like I told Diana, I'm working on myself, yeah? There are things hii roho yangu nataka ikue beautiful. I don't want to see some people. We will never be friends, but I just aende, unaelewa? Like unajua mtu mwenye alikukosea, so umemshika tu hivi umemhold, unajua pia we unajiumiza. You know. So aende tu, like you just release, aende tu na vitu zake mbele vizuri, ubaki tu brand new vile ulikuwa nini, hauna hatred. Ni kama tu kudeclutter some things.
Huyo muongo ameenda wapi? Tulisema tutamkimbiza hii TikTok proper. Ameenda wapi huyo muongo? Hebu mniambie ako wapi?
Mtu anakuja kuambia maneno ya uganga. Na jana tulikuwa na yeye kwa hii live na ukasema hii ni mboka.
Huyo muongo ako?
Hata tulikuwa tunaenjoyana hapa tukisema vile mambo inafanyika. Kumbe kuna watu wanataka kuja kukufix.
Ameenda wapi huyo muongo? Mniambie. Twende huko haraka.
Sikizeni niwaambie, Diana,
Ako wapi?
Ati yako live.
Ako kwa Gigi Dola.
Diana,
Hey, you know what we need to do. You know what we need to do, eh?
Diana, sikizeni niwaambie, ama liwachezea nyinyi watu wa bara, mmesikia?
Aha.
Ama liwachezea nyinyi watu wa bara, mbona hajaribu watu wa Coast? Nimemwambia mwanzo aniroge mimi, nimematako. Si aniroge mimi, nimematako. Ama Wachezea nyinyi watu wa bara. Amal hana cha uganga, hana cha chochote. Na ile pango aliyowapeleka Watamu, pango zimejaa. Mtwapa, Diani, pango zimejaa. Amewapeleka mahali ambapo kuna pango, alafu kukiwa kukavu, maji yakienda zake, maji ya bahari, zile chupa chupa watu wanatupa baharini, huwa zinakwama pale kwenye ile jabali, ile pango pale, si kwa mganga. Nyi watu wa bara hamjui, Watamu zimejaa, Diani zimejaa, place kama zile. Mmenisikia vizuri? Alafu Amal yuadaiwa gari every month lazima alipe 40,000. Lile gari lake gari la mkopo. Mupo?
Wallahi.
Amal yuko hapa ni mboka. Yuataka pesa za kumaliza kulipia lile gari. Yeye kama ana mganga kweli, mbona si huyo mganga asimgangie landlord kila siku yuenda kutuliwa kufuli kwenye nyumba yake? Mwambieni amroge huyo landlord. Na Cinderella nimekutumia video za Digida. Upo? Amroge landlord asifungiwe nyumba. Gari la mkopo.
Ehe.
Aroge na watu penye ameenda kununua gari asipokonywe logbook. Mupo? Amal every month walipa 40,000. Alifungua nyumba ya wazee. Nyumba ya wazee Sonko akawa yuwamsaidia. Nimekutumania hizo video. Anayemjua Amal vizuri ni Digida, nimewambia mimi ndani ya Mombasa. Mwambieni Amal unadaiwa. Na mimi Bella ndio naongea na nakwambia hivi, kama wewe ni mchawi kweli enda kaniroge. Matiti yapungue na nimematako. Upo? Chezea sisi watu wa Coast kama wewe ni mchawi. Kama wewe ni mrogi kweli, chezea sisi watu wa Coast. Nimekwambia hivi, mbona hugusi watu wa Coast wagusa wa bara? Maanake
Amepata kina Nyakwar Janeko ni mazuzu yanawachezea.
mazuzu. Si ndio?
Anakuja kuwatuba.
Lakini unafikiria wataenda mbali kabla wajue ukweli?
Jimmy.
Watamjua hata watatafuta rafiki ya mkosi.
Nyumba ya wazee, Sonko akamsaidia. Amal ukusaidiwa na Sonko usaidie wazee ikakushinda, na mpaka saa hii Amal Sonko amekubwaga. Sonko hataki hata kukuona. Hataki hata kukuona, maanake wewe ni con. Hii ulipatiwa 100,000 usaidie sijui mtoto gani, pesa ukaila 100,000. We ni njaa. Njaa ndo inakusumbua Amal, njoo useme nina njaa. Usije kusema ati uganga uganga uganga. Uganga gani? Ulisikia kwa mganga mtu anaenda paka na video? Mganga gani mwenye kuexpose watu? Na mganga Diana, wacha nikwambie, hata kama hatuendi kwa waganga, lakini huwa tunaona kwenye mafilmu everywhere. Mganga atakwambia niletee nazi, niletee kuku mweupe, niletee mayai ya kuku mweupe, sijui niletee kichwa cha mbuzi, sijui nini. Hawa waganga wenyewe wala kwenye hiyo sadaka utakayowapelekea. Ukiwapelekea mayai, ukiondoka mganga yuachemsha yuala.
Wacha nikuulize.
Ukimpelekea kuku mganga kwake ndio sherehe na mbuzi.
Hata wacha nikuulize Bella, tusemeni ukweli, nyinyi wote mko hapa kwa guest. Ukipata mahali unaweza ukapata pesa kwa njia rahisi, utakuja kuniambia?
Siji kukwambia kwangu mpaka nitajirike.
Ukipata mahali unaweza unapata milioni.
Ye mwenyewe njaa, nyumba kila siku.
Kuambia
Let us be honest now, tunafanya tu ukweli kuongea. Uende ugundue kuna shimo ingine pale, kuna pesa. Utakuja kuambia watu eti hey, kuna pali pesa guys, tuendeni tuchukue hiyo pesa. Unaweza?
Simwambii mtu mpaka mwanzo nione utajiri.
ngumu sana.
Eh?
Nitajirike mimi, alafu na mimi ndo nifanye biashara.
Nani?
Mpaka ujinyakulie kwanza.
Ati anakuja hapa kudanganya watu eti ako na mahali inasaidia watu eti ni kuzuri. Nothing like that guys.
Ni kuzuri na wewe mwenyewe nyele umei. Si umwambie mganga akufanye umenyele ama. Mwambie mganga akufanye nyele zimee, kila siku apige upara wa nini nyele mabato mabato. Utasema umenyolewa na kisoda.
Anataka ati hata wewe unasema nywele na harusi alikula ugali. Nani anapikanga ugali kwa harusi? Picha za Amal Sonko za harusi yake, hata nguo yake yenyewe satini yenye alikuwa amevaa.
Nyota ya Amal ni kuolewa na wanaume kila siku, ndio nyota yake.
Hawa.
Hii nyota ya TikTok Amal haiivi, itaiva hizi siku mbili kuisha margea. Hii nyota ya TikTok, wewe una nyota ya kuolewa kila mwezi wabadilisha bwana, ndio nyota yako ulionayo.
Ala, amekuja hapa kutafuta mwanaume kwanza.
Na anapenda watoto wadogo wadogo.
Oh, ndio maana anapaka nini wanja mpaka kwa mkundu.
Niliona hiyo wanja yenye amepaka hiyo, amepaka rangi moja inafika mpaka huku kwa mgongo yake. Nikasema kwani mwanamke anaenda wapi?
Apake mkorogo polepole. Ama alipaka mkorogo polepole, usituletee nuksi kwenye hizi TikTok.
Hai, hapana. This woman is so chaotic and so divisive. Na amekuja with a lot of bad dark energy. Hala? He, ni Tizian ndiye ajichunge. Ataenda huko kwenda kudinyana na Tizian asipochunga shauri yake. Tizian, kuna wamama wenye wako na hizo eyebrows, ukilala na hao shauri yako, you are gone. Umeenda. Umeenda for good, hutawahi kujipata wewe.
Anataka kutrend, anataka kutrend na hapandi mahali. Ama alifungua live yako ya watu 40 venye ulikuwa umezoea. Wacha kwenda kudandia sijui kwa kina nani kwa kina nani, no. Mimi namshangaa ati Bosan, Bosan ulikuwa umefungwa nilikujaribu. Bosan afungwe nini? Bosan kitu cha kufungwa ni makende tu ndio yanaweza kufungwa.
Mimi nimekwambia Bella, mimi ninataka kuamini Amal because mi najua mganga mkweli huwa anadinya ma customers. Amal, enda udinyane na customer utuletee video. Enda udinyane na
Kwanza ngojea
waganga wa kweli wanatombesha customers wao.
Diana, watu hawajui.
Kwani ni uongo Bella?
Ni ukweli, ni ukweli na mganga wa ukweli mganga wa ukweli anakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, ukifanikiwa niletee asante yangu.
Mganga mkweli huwa anadinya customer. Kwani nadanganya Bella? Yes.
Ama ni mganga gani atakwambia hizi madawa ni 30,000 ni 50,000 niletee, na hujaona dalili yoyote na umenifanyia urogi. Mganga wa ukweli atakwambia niletee kichwa cha ng'ombe, niletee mayai, niletee mbuzi, enda ukaangalie mambo yako yakikufanikia, niletee asante yangu. Most of waganga huwa wanafanya hivyo, si mganga ati hapo kwa hapo unamtoanisha nyakwarianeko 20,000 sijui na ngapi.
Hao wote wenye alikuwa anapelekea mana kwa Janeko ni wanaume wa boyfriends wake. Hao ni wapenzi wake wanadinyana, wanakula na hao watu, nimekuambia. So mimi nimesema hivi, Amal, kama unajiamini, sisi tunajua sisi asili ya uganga, sisi kwa uganga ile iko true.
Kumbe aliona vya wajinga, lakini leo amepatana na wenyewe.
Mganga huwa
Alimjaribu Sandra, Sandra akamuona, akamwona Sandra amecharuka, akaona hapa hakuna kakitu, mpaka akaenda kumwambia Bosanati, oh Sandra demu bomba, demu bomba gani? Si demu mrembo. Aliona kwa Sandra hapati kakitu. Sandra alibana kipochi, akaona huyu kumbe sio akuchezewa, ndo akaenda kuwachezea kina Nyakwara. Si alikuwa amemjaribu Sandra, alikuwa anaona Sandra ni zuzu.
tomba customers. Amal, enda utombwe, utuletee video. Hata mi nitafuata huo mganga wako. Enda. We, tutakukimbiza kwa hii TikTok, utaleta ujinga hapa.
Mi nimewambia aguse wasichana wa Mombasa, aguse wamama wa Mombasa, ama alichezea na Digida alikuweka mahali pako, na Digida ndo kiboko yako. Digida yule wa Mombasa ndo kiboko yako, maanake anakujua A to Z. Huna cha uganga, huna chochote, huna cha uganga, we ni con. Ulikon, ulikon, yani ulikon kila kona ukashindikana. Umeona ukono wako ulete hapa. Nyota yako ni nyota ya kutafuta mabwana, every year new husband, every year new husband. Hiyo ndo nyota yako.
Moderators, nani Kutni?
Yes.
Oh, hebu tuambie.
Ah, huyo Amali huko alishindwa, huyo ana jipya, wauzia uoga tu huko, mpumbavu mmoja, hana hata jipya huyo. Hana jipya.
Unamjua?
Ah, nana somjua Amali, conman mwizi, waibia mpaka wagonjwa, hata hana haya, mtu mzima ovyo. Huku mambo yake yalikwisha, ameona aje Nairobi awauzie uoga, sijui mganga, sijui nini. Ah, ajaribu Mombasa huku. Digda namjua, alimnyamazisha kitambo hiyo, kitambo sana tena. Mambo yake aliisha huku.
Na yeye kama ana uganga kweli, mbona huwa yuwataka watu wamtafutilie waganga wafinikiwe kesi zake? Ama lana makesi kibao, mbona kesi zako hazifungiwi na huyo mganga wako?
Kesi kesi, wizi amejaza huku na huku. Huyo yuwatishia tu, yatafuta ufemu huku TikTok, huku ashashindwa na maisha, maisha amemshinda.
Ameanza kuchizi.
Huyo Amali wajua amejua watu wa Mombasa kuwa
I think anatafuta kutrend.
ya, alafu wajua Mombasa
Nkutrendi yatafuta gifters ansota ana mbele ana nyuma.
Ana clout chase.
wa Mombasa washamshtukizia, ndio maana yataka kuhamia wa Nairobi.
Anajaribu kutafuta gifters za kiclout chase ya uganga.
Ah, huko alishukizia kitambo, nani wamfatia shughuli live zake zina watu watatu wakizidi sana 40.
Mombasa hana tena mwenye yuamjua.
Nani amfatie shughuli huko Nairobi? Ndio wenye wanampa viewers huko. Hata mambo yake aliisha kitambo, atishii yoyote.
Na mwambieni kama
Na ndio
Lakini mwenye
uganga kweli ajenge kwanza.
maana umemwona amekazana na story ya kina Nyakwara, amejua alipata
Yuataka huko, jua tu hawamjui huko.
wajinga wajinga.
Alafu watu wa Nairobi ili wanaamini Mombasa.
Mombasa hakuna hata mwenye kumtia akilini yule. Ndio maana umeona kuja kelele utasema nkichaa. Ati vyungu vyungu.
Exactly.
Mwanzo nimeona video nyingine ati yaonesha vyungu. Vyungu vyungu vile vya kupikia vile. Vile vyungu vya kupikia jikoni mboga iwe na ladha.
Mungu gani? Wasiwasi, wasiwasi.
Hajadanganya watu ati ni uganga.
Eti hata na haya ansota ana mbele huko
Amepeleka watu amepeleka watu kwa nyumba ya Benten wake.
huko aliisha kitambo.
waliweka
Mhm.
Amali umeauka.
Amewapeleka kwa Benten, kwa nyumba ya Benten, anapiga piga masufuria zenye anapikianga Benten huko. Alafu kuna
Alafu
Tuonyesha vyungu na vijiti.
watu hapo tu wanamwamini.
yuwataja wale watu wana viewers wakubwa ndo ili waje kwake huku ana huko yuwataka timu iti sijui tizi sijui hana benta sijui nini.
Exactly.
Ah, hata ana haya.
By the way, hata hiyo peke yake inaonyesha ako na mission yenye si mzuri.
Of course. Mbona hajakuja tu kivyake tu kwa platform yake, ana target watu wenye wako popular kwa TikTok kwa nini?
Ako hivyo wenye viewers ndo ili apewe attention.
Yes.
Unapata customers wengi wa kukon wa uganga.
Yeah. Hivyo tu.
Aya, Bella amekupatia kwambia mroge amematako, tuone kweli kama kweli kuna waganga.
Hapo basi Nina.
Mroge Bella amematako angalau tuone kama kuna waganga.
Yatishia watu uhai eti usije Mombasa. Hii Mombasa yeye mwenyewe imemshinda huku, ndo maanake akahama. Eti atishia watu usije Mombasa, Mombasa hii ya kwake.
Imagine.
Kana wazimu, eti usije huku Mombasa utapata ajali.
Yeye nyota yake ya kuolewa, yeye nyota yake ya waganga.
Apate ajali yeye, watu wa uhai yeye.
Nitapata ajali wapi?
Mwanzo yeye hivyo akisema ati sijui ana waganga wanamfanyia mambo yanaenda. Waganga wake nyota yake waliompa ni kuolewa Jumapili, Jumatano ameachwa, Alhamisi aolewe na mume mwingine.
Kila siku harusi yeye, harusi kila siku harusi.
Kwa uganga gani?
Oe, waganga wameshindwa kumtafutia bwana permanent.
Atatishia hao wa huko wa Nairobi, Nairobi huku Mombasa mambo yake yaliisha.
Ati atafute nyota ya nywele na eyebrows.
Huyo mganga wa Amal simtaki. Ajui kuweka bwana.
Aolewa kwa siku 4 ya 5 abadilishiwe.
Woi.
Mbaya sana.
Ndio maana amekuja kutafuta Tizian.
Kuna mtu hapa chini anasema atafute nyota ya nywele na eyebrows.
Anataka kuchukua Tizian aoe Tizian siku 5.
Usi kwa watu.
Tizian ole wako. Hmm?
Ataka kumchira.
Ehe, kabisa. Huyo hapana. Hmm?
Alikuja kutishia watu, naona kwa auka pale yuongea watu wako chini, blood of Jesus.
Yauzia watu uoga.
Asiwatishie chochote huyo, hana lolote huyo. Hana lolote.
Atishie nani? Ati hata ana haya, mtu mzima ovyo ang'ang'ana na uganga wa kirongo. Ye mwenyewe kuwapeleka wao ilikuwa na mission tayari, maana alianza kurekodi sijui nini na nini. Ah, ankuja vibaya mambo yake leo mwisho.
Basi arudi tena kwa mganga, manake dawa zimepiga kasuki, zimepiga ndumba huku. Rudi tena kwa mganga, waambie watu wa TikTok bado.
Wasema kidogo arudi bado watu hawarogeki
Watu hawarogeki kwa mali, una tabia mbaya sana. Unkuja waanika wenzako na vitu zako za kuwapeleka kwa maganga wa urongo.
sana.
Yeye ashikane tu na Gigidola. Hao ndio wanawake wenye hawana akili hapa kwa TikTok.
Mbona you are rent? Kama ana uganga kweli, si atafute nyumba ajenge?
Ehe.
Arenti ana pesa za kurenti, mbona
Mbona wa rent?
That is it.
mwampandisha cheo?
That is it.
Ndio.
Mhm.
Mpandisha cheo na pesa za kurenti.
Kumbe gari la loni Bella.
Ehe.
Nakwambia gari la loan namtumania huyo Cinderella. Cinderella, hebu play hiyo video ninakutumania ya Digida.
Mganga gani akuwekea madeni?
Musikie. Kila mwezi 40,000.
Huyo
Bella endelea
Waje kama kuongea.
stori yake ulize watu wa Mombasa, huyo konuma nuku ukitajua tu mali wajua tayari mwizi.
Mganga akupe mali ama akupatie madeni, wewe kila mwezi walipa. Ina huu.
Eti hai inahusu.
Wacha naweka sasa hivi Bella.
Waeke na Digida kama huko njoo waerevushe hawa watu wa nini? Watu wa TikTok.
Ah, nimemiss.
Yuamuogopa Digda si haba huyo. Huyo Digda pale atoshi mboga tu.
Ana tabia mbaya sana. Amevuruga Mombasa, ataka kuvurugia paka watu wengine.
Mimi naona ni kama yuanza kuchizi.
Anchizika yule, umeona uko sawa?
Ona alikuwa anang'ang'ana Lion, lion,
Na pua yake imeangalia juu,
Wajua ukiwa mshirikina
lion.
utasema iko tayari kuwekwa pamba za mapua.
sana, ukiwa mshirikina sana. Mshirikina sana, yeye mshirikina, yani ameamini mpaka akasahau kuna Mungu. Huyu Amal ameamini sana waganga mpaka akasahau kuna na Mungu. Kwa nini asichizike?
Huyo hata sijui kama anaelewa kuna kitu inaitwa Mungu.
Ashasahau yule.
Imejaa uganga sasa.
Sawa, wanawake wanapika wakati wa usiku, wanawake wanapikia watoto wao wako kwa manyumba, lakini yeye ako hapa amevaa suruali anatuonesha uganga. Usiku kila mtu ako busy, unasikia ukienda kwenye live kila mtu anasema naenda kupika narudi. Yeye hautawahi msikia akisema hivyo, hutawahi. Mdomo tu chiriku chirrrr, akitafuta venye atapata, you know?
Ana watoto eh? Ako na watoto Amal. Tena nasikia huwa yachukua watoto wake yaenda kuonesha mashamba ya watu, hata mashamba ya babu.
Ana watoto?
Ha? Eh, hey.
Ngoja nikwambie Diana. Nakwambia Diana, mimi nawaambia nileteni Digida, Digida atawapatia full kanda.
Hmm?
Diana, mimi ninapoishi Malindi, nyumba yangu ya kwanza nilipokuwa nimeolewa na babake Mariam.
Tembeleeni huko kwa Gigi, tembeleeni hiyo akaunti ya Gigi Dola. Tulisema mtu yote mwenye ana host ujinga tunamsalimia. Tembeleeni hiyo akaunti ya Gigi Dola, tembeleeni complete. Kwani ni kesho? Tulisema tunakimbiza wajinga na wapumbavu wote wakiwa pamoja.
Kanyaga.
Yes, anybody mwenye ana host nani Digida nani, sorry, huyu Amal tapeli mwenye anafanya ujinga, tembeleeni na mwende na account hivyo tu. Lazima kitaeleweka. Hii platform kuna watu ambao hawana makazi na wana buy that bullshit, wanakaa chini wana buy hizo vitu. We can't allow that to happen one. We have young girls here, young women ambao watapotea kwa ujinga ya Amal Sonko. Endeni huko mtembelee hiyo account kabisa, hiyo
Exactly.
Sisi Coast tumezoea Diana, sisi Coast tumezoea hakuna nyumba ambayo haiko karibu na baobab tree.
ya Gigi Dola. Hmm?
Ati ama lienda kusimama kwenye baobab tree ati yongea na mchawi, si yongea na mganga, ati yongea na
Na mzimu eti.
Amefanya hivyo.
babu. Mimi mwenyewe nilikuwa nikifungua gate baobab tree kubwa iko hapo nje.
Mbuyu hata ni bezi siku hizi. Twakaa hapo mbuyuni sisi.
Ule Sabrina wa Nairobi Diary, nyumba yao villa ndani imejaa mibuyu.
Ati Boba imefanya
Sahani ilitoka bwanake ndo alirusha hiyo sahani.
Bwanake kwa nyuma jikoni afanya pingili pingili.
bwana ya Digida, bwana ya Amal alirusha sahani ikapiga Nyakwar Janeko.
Waona
Waogopesha kina Nyakwar.
Oh, alirusha sahani kutoka kwa roof.
Eti, hiyo sahani imerushwa na mganga, sahani imetoka
Sasa sikurusha sahani, lazima pesa itamwagika.
Gosh, that's so funny.
angani.
Yes. Jakwari maskini akatoka mbio.
Sasa Diana nakuuliza,
Hey, Stop.
wewe nikikwambia tu urushe sahani 20,000 inaingia, utashindwa kurusha?
Eh. Hiyo iko.
Utarusha tu kwa nguvu yako.
Nitarusha mpaka kiti kama inawezekana. Kuna watu wanajua kutumia watu hapa kutengeneza pesa bwana.
Watu wanajua kukon bwana.
Yeah, wanajua kutumia watu.
Yuwajua sema yuwajua.
Wanakuinfluence mpaka unakuwa hapo unafikiria maisha yako kweli ni mbaya juu ya watu wengine. Na ni hao they lie to you.
Na wana create unnecessary hatred.
Yes, animosity. Alafu false hope for the youth here, which is not good.
Kwa sababu for me to be for me ndio nikae niko mganga genuine, lazima nikwambie unakumbuka yule rafiki yako anakaa hivi hivi, ama unakumbuka sijui sister yako fulani. Sasa hata maisha yako ya kikwako sinakuharibia zaidi.
Alafu sasa ujue kama ulisikiza story
Lakini kiki uipati my friend. Mimi ni yule yule, wewe Amal watafuta kiki na mimi, lakini kiki uipati my friend.
Mimi ni yule yule.
Digida huyu.
Wewe ulienda mpaka Simbawanga, Simbawanga ukaenda mwambia mganga akufanye kesi zako zizimwe, mganga akakwambia 30,000. Ulitoa hiyo shilingi 30,000? Amal, usitafute kiki na mimi. Tafuta maisha, jiangalie waishi vipi, watoto wako wataenda skuli vipi, hiyo nyumba unaokaa uliokuwa ukijisifu ni yako, utailipa vipi? Si eti kila ukikaa digida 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 digida, kiwete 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 mamako. We vile unavyotaka ndivyo itakavyo, yani ndivyo nitakavyokupa hiyo comeback. Oh, wifi yangu hanitaki wewe, unkuja Kisauni kuja kutuulia ndugu zetu. Wewe wafikiria mimi simjui babu? Wafikiria familia yake sijui? Wewe kila mtu huyu mbwanangu, huyu mbwanangu, kutufanyia nini watoto wadogo hao? Mbona uendi kwa mashangingi wenzako, washakujua vile ulivyo. Wewe pambana na maisha yako. Mi niko kazini kwangu, ninakaa nauza biriani, nauza wali wa nazi. Je, wewe wauza nini? Wewe ushakoni, ushakoni, kila mtu yuwakujua vile ulivyo, hutupi shida. Utoke uende ukaonyeshe watoto hili hapa ni shamba letu, hauna kitu. Yani ona, utapretendi wale ambao hawakujui watakusifu hapa TikTok, lakini mnyangu kama mimi, yani original OG, hunipi shida mali, nakwambia tena, mimi yule yule. Wewe umekoni, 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 pakwenda huna. Alafu usikaa ukiangalia matajiri wangu, jiangalie wewe una nani. Sonko mwenyewe pia alikupigana chini. Ujue naongea naye, wajifanya wewe Sonko damu, wewe hujui kama wewe Sonko hakutambui bana.
We, mambo ni mengi.
Mambo ni mazito, muda ndo mchache.
Muda ni mchache. Nakwambia.
Umeona eh?
Kagumba akutambue kama nani. Unkula pesa za wajane, pesa za mayatima, akakupa 150,000, ukamtoa yule mama mwenye kansa Nairobi Homes, hukumtoa yule mama mwenye kansa. Mulikuwa na mahali mwajifanya waganga Montana, nyumba pia ikafua. Umeweka wajane Likoni pia ukashindwa. Amali, tafuta kazi ufanye hii mambo, yani hivyo unavyopiga nduru, laana za watu na vyao. Mi nakaa hapa baridi, kiwete mwenyewe ankaa baridi, auza chakula chake. Je wewe, je wewe, we juzi ulikuwa kwa tuktuk, we mbosi. Bosi, pesa mafuta huna, hilo gari utalilipa vi? Ulilipiwa kidogo, alafu una 40,000 40,000 miezi 15. Lipa mwanzo, watakashindana na mimi. Oh, nampeleka mtoto Aga Khan interview, baada ya hapo aniomba mimi pesa, alafu uenda polisi kwenda kumwambia polisi ampigie babake atoe 45K. Yani wakati wa ndani Likoni pale. Amali, mi siko ligi yako nawe, mi nitakujibu na kupeleka kiharbafogo, huna lolote la kuniambia. Oh bwana bwana, kutoka nilivyokujua mwolo na mabwana wangapi, alafu mimi ndio OG Kisauni, ujue we Kisauni ujulikani.
Peleka huko.
Tupige kura yangu na yako tuone. Mshamba wa maisha wewe na viguu vako hivyo kajirafu shaize. Amali mkorogo, Amali mipwipwi, kwenda huko na vidonda vyako vya mguu to. Kama kweli we mwanamke Amali, watafuta kiki na mimi, lakini kiki
I can't with the Kiswahili bwana.
Mshambo slow but sure.
Eh. Eh. Ah, hizo Kiswahili siwezani.
Nataka kukuonyesha nyota yako, Cinderella. Umeona mtu anataka kuonyesha nyota yako?
Mimi kwanza
Ako na more problems kukushinda, eh? Mm?
Wacha nijicheke nimejiaibisha.
uipate friend. Mimi
Cinderella wajicheka.
We mwenyewe ndio unafaa kumwombea.
Wacha
Nilikuwa nakusikiza tu pale kwa uka, nasema wewe ungemjua huyo.
Nina. Hata mimi nikamsikia nikasema huyu nilisikia kumpiga kofi. Nilisikia kupiga nani kofi
But ile kitu nashukuru,
Nasema huyu Cinderella huyu.
kabisa Cinderella.
Namsikiza mpaka ati yataka kupandisha maruhani.
ile kitu nafurahia ni kwamba kuna watu wengi wako hapa wamesoma jambo.
Nakwambia nani Diana alicharazwa na Digida, alipewa fact. Hata Digida hakumcharaza, alipewa fact mpaka Amal ilibidi alie amlete mamake kwa screen. Upo upo. Hey, yani alicharazwa mpaka Digida akamwambia we na huyo mamako saa hii jikusanyeni mwende muniroge kwa screen. Alimleta mamake kwa screen. Ndio nakwambia huyu Digida huyu ndo atawaambia kila kitu cha Amal. Amal ni con woman, amekuja TikTok kukon watu, that's all. Hana cha uganga, hana chochote.
Huyo yani ashafanya mengi mpaka sasa amefika kikomo mwisho, hajui hana, yani amegonga ukuta. Hana tena maarifa ya kutafuta pesa.
Tena tutafutie Digida please.
Hana maarifa tena Amal huna tena maarifa ya kutafuta pesa, ndio maana sasa uona unavyohangaika. Umfika sasa TikTok kwa watu wa Nairobi, manake Mombasa nzima imekutambua.
Yatapatapa.
Wachapachapa sasa.
Loan ya kulipa gari, ataka loan.
Hajui aende wapi, hajui adare yuko,
Bella, hebu tutafutie Digida. We
Mimi nakwambia ninajaribu kumshare hii live Digidaje hapa.
hajui kwengine ya kudariki.
Unajua Digida ana hoteli, ana restaurant. Sasa hii ni time ya kuserve.
Oh, yeah, ako busy.
Hata pengine iko chini ya maji, Digda hapitwi, hata si yasikiza, siku hasikii. Pengine yuko busy yasikiza.
Needs to be called out properly. Si wadanganyi. Jizi ujinga zenye anatembea nazo, they are really very toxic and unhealthy for people on this platform. Unaona? Especially wenye hawajui.
Cinderella wajua kama sasa ona Cinderella yani ingekuwa si hapa hadharani TikTok, huyo ingekuwa angekutia dole na pesa ungempa. Kumbe ni mrongo.
Nakwambia.
Nina, mi mwenyewe hiyo pesa. We, mi ni bad market.
Manake nilikusikia paka kidogo ulikuwa wapandisha maruhani huko. Watu wajua tutapandisha.
Imagine, ati I've listened, wacha nitaenda kuchekelea Cinderella kwingine.
Ah, Diana si tume ah.
Ati I've listened to this lady. I've listened to her and I feel like give her no you know. Nikasema kwani huyu msichana amerogwa asubuhi saa hii hapa hivi tukiwa tu hapa tukiona. Kumbe uchawi inafanya tu saa hii.
Ndio nilikuwa nasema Diana, ulikuja the right time.
Haki Amal. Haki Amal.
You came right at the right time.
Amal uko wapi? Na ujue in my mind I really nilikuwa kwa TikTok drama na roho yangu ingine ilikuwa inaniambia nisiende, niachane na huyu Cinderella afanye ujinga yake. Roho yangu ilikuwa inaniambia, ingine ilikuwa inaniambia 30% usiende, acha na huyo Cinderella apate upumbavu na ujinga peke yake, hata itakuja kumramba.
Ai, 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 ai. Mwajua si jokes hizi. Mwajua wengine tunapandisha hapa na Aisha.
Hey, imagine. Ati sijui niko na mpaka Cinderella akaanza kusema ati yeye ni mtoto, ati ni mtoto wa spiritual husband.
Ai.
Nikasema huyu Cinderella amechizika ama ni nini namfanya?
Unajua kunifurahisha. Aki Diana Rose, mmeamua kunicharaza.
No. We have to call out nini tukiona. Ni kama unapotea tutakwambia tu.
Yeah.
Yeah.
Lakini guys, on a bigger picture Diana, wacha niseme tu kitu na si ati na joke. Unaona before ukuje nilikuwa nasikia kichwa yangu ni mzito, mabega, labda kuna vile ilikuwa ni hypnotizing. Mnisamee tu please. Hmm?
Acha nikwambie mimi nikikupata kwa ujinga kama hii tena nitakuacha uingie huko.
Lakini also
Waende wakuingize nyoka kwa mkundu.
Ah, siwezi.
Yeah. Hiyo tu.
Amani peace, hebu nikome wewe.
Watakuingiza nyoka kwa mkundu wewe. Kwanza vile uko na matako kubwa watakwambia nyoka lazima ingie hapo.
Woi, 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 woi. Mimi lakini kama ni pesa hapo sasa ndio kuna I draw the line.
Pesa itatoka wapi?
Itatoka wapi ya Diana?
Nakuuliza itatoka wapi kwa hao watu wenye unasikia vizuri huyu uko hapa ako ni maskini wa AI. Atakupeleka kwa pesa.
Eh?
Ye mwenyewe si ajitafutie hiyo pesa imsaidie.
Alipe madeni. Jamani, it's not
Nilikuwa nasikia kichwa cha ruka.
Uchovu, please. Lakini okay.
But also in real sense, on the positive side, hata tukiangalia hii story, hata vile tunaiongea hapa, I'm very sure kuna mtu imesaidia pale chini. At least watu watakuwa very keen.
Imewafungua macho watu wengi.
Kuna mamaru wengine wengi hapa ndani, so be very keen.
Mbona mmenyamaza nyi watu?
Pia nimechoka sasa.
Kesho atawapeleka Timbo Taka kule Timboni watamu, awaambie kwa mganga.
Aende apeleke mimi, aende apeleke jina yangu huko ndani ya nini?
Machupa zimejaa huko huko penye alienda,
Apeleke jina yangu ndani ya nini?
ati akasema nini?
Sijui wanaikanga sijui kwa chupa.
Sikiza Diana. Diana, nafikiri hii ilikupita. Sijui aliandika majina ya Nyakwar na ya huyo Jennifer. Ati akaenda Nyakwar anambia hebu toa hiyo karatasi hapo kwenye hilo pango. Karatasi alienda kuiweka tia vitu vikifika kwa mganga huwa havitolewi tena. Karatasi alichukua karatasi akaiweka kwenye hiyo pango. Atio vitu vikifika kwa mganga huwa haviguswi tena.
Huyu hapana.
Nilimwangalia nikasema huyu. Haya sasa wachukue wapeleke Timbo Taka watamu kule.
Terrible.
Naam.
Huyu ako terrible. Cinderella, we pumzika. Mi pia nataka to do other things. You can rest.
Mwambie mganga kupunguza hizo tundu za pua Amal. Wachukua hewa za watu wa TikTok wote wachukua wewe. Tundu zimepanuka za pua. Mwambie mganga azipunguze.
Gosh. Chekesha. Umesema mganga afix vitu. Ako vibaya. Ako pabaya.
We
Enda utafute chakula ukule, Cinderella, upumzike, relax, enjoy yourself, listen to music, dance. Don't pay attention to this bullshit hapa online, my dear.
mtu anasema lakini unajua Diana, mimi sijakuwa TikTok, so hata mimi sijajua hiyo mambo ya kuingia live akaongea akakucharaza.
Don't.
Imagine hata nasikia saizi sijakuwa TikTok.
Alinicharaza juu nilimcall out. Haezi kuamini ni.
Imagine hata sikuona.
Alikuja pale nilikuwa akaanza kuandika ujinga, nikamcall out. Nikamwambia madam, wewe tafuta maisha. Maisha ndio umekosa. Ukitaka kuingia mboka TikTok, ingia pole pole. Don't come with lies. No.
Ati Best Pizza anasema ati paka nilikuwa naongea accent ya Kimombasa.
Yeah, si uliamua kukuwa Mswahili pale kwa hiyo live ya Uka.
Leo sipiti bipolar clinic.
There was something going on with you that was so disturbing, honestly. Like I was like, what the hell? What is going on?
Yaani alikuwa paka asset yongea Kimombasa.
Aligeuka kila kitu.
Lakini si uongo, Cinderella nimeona anaweza ongea Kiswahili cha Mombasani.
Ati
Nilisikia leo unaweza ongea Kiswahili cha Mombasani, si uongo.
nilikuwa nimegeuka jini Maimuna.
Nakwambia umesiaga Kiswahili mpaka nikajiuliza huyu ni Cinderella kweli?
Ati nani ya Mswahili?
Ati nilikuwa nimeswaga Kiswahili kama Mswahili.
Yeah, you are behaving so strange.
Ah,
Wacha nikwambie.
karibu hata sasa niseme hii ni TZ sasa, hii ni ada.
Leo mimi
Wache
Hey, aliingia coast.
sipiti huko kwa bamp.
Aliingia coast for sure.
nakwambia, wacheni niwaambie, alianza na nini huyu Amal? Nyinyi wajua hamumjui vizuri, na huku TikTok alikuwa hajulikani, ndio maana hamumjui Diana. Huyu ilikuwa wasichana wa Mombasa walikuwa wamechacha mambo ya kunyonga. Upo video zikitoka ati yeye ndo mwenye kutoa suluhu. Alikuwa hata amemshinda huyo Samia Suluhu. Amal, wewe kazi yako ilikuwa ni hiyo ya kutoa suluhu, wasichana wa Mombasa wakienda kunyonga, video zikitoka nje ati yuaenda yuaangalia hawa wasichana, msichana ametoroka kwao, ama yuaenda kiki. Mpaka nini yake ilikuwa ati hawa wasichana wakishapatikana, ama aende aongee na wazazi wao wasichana, apeleke sijui apewe zawadi ya madera. Hiyo siku akachambwa mpaka Amal akafungua kabati akawa yuaonesha madera, ati mimi sina njaa ya madera, madera ya njaa kabatini kwangu. Hiyo ndio ilikuwa asante yake.
Waswahili hawampi ndururu, hawampi shilingi. Yeye alikuwa ni mbele mbele, video sijui za kina nani zikitoka, hawa wasichana wadogo wadogo. Hii wasichana wamebeba ma iPhone, kumbe kazi yao wababa waenda kuwanyongesha. Aende Waswahili, basi Amal umetusaidia, angalau msichana amekuja TikTok amepata nguvu ya kuongea TikTok, hii kitu imtoke, maanake alikuwa amefikia mabaya. Haya, asante asante yake ilikuwa ni dera, yale madera ya 250 upo. Sasa akaona kwa Waswahili sipati kitu, ngoja niende huku kwa habari. Waswahili hawampi kitu. Hiyo ndio ilikuwa biashara alianza nayo huku TikTok na viewers wake 40.
We nakwambia hata saa ingine unasikiza watu wengine mpaka wewe mwenyewe unafaa kuja kurudi kujiuliza how ulifika hapo aje, ukaanza kusikiza mtu kama huyu.
Eh?
Unafaa kujiuliza umefika hapo aje. Amal sio mtu wa kusema ati unataka kusikiza watu. Wewe hapana. Huyo is a no.
Unajua any con anakuaga na sweet mouth. Kuna vile anakuaga na ka mdomo kengine ka convincing.
Talk, yes.
So ni rahisi mtu afall, but if you are not in sober mind unaweza jipata uko pale.
Hiyo ni ukweli.
Kama karibu anase Cindy.
When
Yeah.
yes, Diana amesahau hiyo story. Sasa mbona unarudia rudia?
Na watu wenye wananaswa ni watu wenye pia wako greedy. It's you want to make quick money. Quick fix. Watu wa quick fix ndio pia wananaswa rahisi.
Na sahii Mombasa kuna ukame Diana, Coast kuna ukame sahii, si kama huku bara watu wanahangaika hangaika, wanafanya kazi kwenye makampuni.
Oh, ya kihela.
Coast mambo ni fisherman, fisheries projects. Hakuna fisherman, hakuna wazungu, ni ukame upo,
Oh.
ukame ama hiyo ni njaa.
Oh yeah.
Sahii tunaita low season coast. Hakuna wazungu, samaki baharini hawapatikani kwa sababu ya mvua, upo ukame, njaa tupu huko.
Everything is hard.
Kisha ataka kufanya ile story.
Oh, ndio maana huyu ametokea hivi kama mwenda wazimu hapo. Yeye pia anastop.
It is a low season now.
Oh yeah.
Wewe sahii jitoe watu waenda Kenya, waenda Kenya basi ni uwe na pesa zako kipo chini, huna nakwambia upate hata mtu akukununulia hata soda barabarani. That is Mombasa for you.
Wa?
Lakini Minaj ni kila mahali, hata huku Kampala kila watu
Wa.
Ah, ah. Ni kila mahali lakini Nairobi watu wanajituma, watu wanaenda kufanya vibarua kazi nini.
Yeah, Nairobi is different.
Si Mombasa. Mombasa wanategemea fisheries
Mombasa wanategemea tourism.
na tourism. Hasa hii tourism wako wapi na mvua hii?
Unajua Nairobi ukahaba haiishi because vilabu ziko open 24/7.
yeah.
Na hawategemei watalii.
Hiyo saseni.
Hiyo ndo difference.
So actually nimependa kuambia ukitaka kujua mkora ni ule mtu mwenye na kidogo kidogo unasikia ati anasema, "Oh, watu wananitext." Unaona like kwa live yake kila saa anashinda akisema, "Hey, watu wananipigia, watu wananitext." Kuonesha yeye kuna makastoma wengi ndo request pia. Hiyo ndio wizi.
Oh.
Ya kidogo kidogo unasikia tu venye tu maredio nasemanga ati, "Hey, huyu ndo ameshinda." The same same procedure.
Best fix mpaka ukanicharaza leo ati nilikuwa Mswahili. Umesema nikule pork.
Hatukusikia pahali
Vile amenicharaza hapo chini.
unasemanga nini dwarfs? Hatukusikia mahali kitu kama hiyo.
Academic dwarf. Ah, leo hapana watu. Ah, hebu achana na mimi.
Leo ligeuka nini inaitangwaje? Muhenga.
Hata hiyo ya Cinderella sio ya Coast sasa, alikuwa ameenda mpaka da.
Ah,
Kwamba aligeuka akakuwa muhenga.
What?
wachana na mimi wewe.
Cinderella, Cinderella, mama, nimepanda tu kuambia hivi, Diana amekwambia kitu yenye hakuna mwingine anaweza kuambia.
Yes. Mm-hmm.
She has talk sense, a lot, a
Very true.
A lot of it.
lot of sense. Yeah, hakuna mtu mwingine anaweza kuadvise hivyo.
that she has. That's true. Usijieke na mambo zenye zitakustress tu bure, mama. You are way far from that. Yeah. We kwanza ni msomi.
Unajua Miss Leti, hata tuko tuna plan mambo ya mahali waona. Si tulikuwa tuko kwetu, tulikuwa tunafanya content kuchangia mwili nini muli. After muli amechangiwa, tukaanza mambo ya radio, tulikuwa tu sawa. You know? Hata sijui imetoka wapi hiyo.
Yeah.
Hata guy aki ya nani wa me, I was hypnotized.
Usijali, it's life, but everything D amesema it's totally true, totally senses.
Kwani
Like hakuna kitu ingine yenye tunaweza ongezea kenye D amesema. It's ni kama tumemaliza tu hivyo, si ndio? Usijaribu kujiweka na hizo story tena, tu usifikirie.
hamtasikia hata nikiongea, hata huwezi sikia nikiongea.
Yeah, exactly.
Mbona nimesema tu ninyamaze, nipande juu ya kitanda nilale. Kama nikikuwa na maneno nitaeka tu gospel.
Yeah, you just take a nap, take some water, take rest. Ukiamka hizo stories zitakuwa zishaisha kwa akili yako, si ndio?
Hata sitakuja TikTok kwa sababu Diana anaenda kunichekelea.
Anakupata nyuma ya tent.
Diana ashaongea ikamtoka, but I really like Diana kwa sababu
Sina haja. Mimi nilishamalizana na wewe. Na
amekuambia in black and white.
Eh, hivyo tu venye Dia amesema imeisha hivyo.
sina biashara ya kukuongelelea kwingine.
Yeah, true.
I'm done. I said what I said and I'm out.
Yeah.
And the best thing is that
Dwell on it is now a problem. Mi siwezi. Mimi sahii unaona natengeneza hamburger wewe.
Eh, tuoneshe.
Nimeshamaliza. Mi si kama Digda. Digda unajua sahii anatafuta breakfast hapa.
Amal,
Mal
Nani Amal?
anaitwa Amal.
Ui pole. Amal. Amal anatafuta chakula ya lunch hapa kwa
Ah, ako njaa. She's sick though. Ako njaa.
She's sick for sure. That's the right word.
Eh?
Sick.
She's sick. Like hata whoever listens to her, that's sick.
Mentally she's not okay.
Huh?
Hiyo ndo hapo ndio mental illness.
Mi siwezi kaa tu hivi nianze kusikiza msee kaa huyo. It can never be me, like seriously. No.
Hayuko.
I think in life kuna vitu huwa zinakupush to an extent that you see when you live kitu inaitwa borrowed glory, hivyo hapo ndo unafikaga. You want to prove a point to people that you are of a given class, yes, yet you are struggling. Be you.
Oh yeah.
She's struggling. Hmm?
amerudi kwa Jajauka.
Maisha itakagi shortcut.
Amerudi huko.
Yeah,
Huyo Auka pia kutakii mazuri.
amerudi kwa Jajauka.
No, maybe Auka anataka views. Unajua some things you can be tolerating, but vitu zifai.
Auka amekuwa off TikTok. Eh.
Hmm?
Auka amekuwa off TikTok anatafuta views.
Yeah, that's views. 'Cause sasa how can you listen to such a bullshit? Like anaenda tu hapo anaongea matope, people are listening and they are really knowing that ni matope, but they are, yani that's shit.
But hapo kwa Auka Leting, si hata ndio kitu imefanya nika kwa emotional. Ana nini? Anakatiziwa, ana disrespectiwa na yeye haoni. You know?
Huyo achana na yeye. Huyo don't even think about it. Huyo achana na yeye. That one is a woman that is lost.
Mimi
Yeah, na manipulate people sana.
Lakini hata kama ni kutafuta views, kuna vitu zingine manze hufai kutolerate.
Huyo amepotea.
ya juu kuna mtu kama victim.
Okay, Quincy, just go listen from there, okay? Bye bye.
Ati anasema nini? Binti anakwambia
You know, when you come to write some bullshit, I'm gonna give you your dose.
that's it. Watu waende na huko. Ukitaka kusikia upuzi enda ukasikizie upuzi huko.
Ndugu moderator Miss Leting.
But by the way, watu wanapenda ujinga. Kuna watu wanapenda ujinga sana.
Sana.
Unasikia Sam Shbag anasema anatukanwa na Auka na hajui. Anapewa
Oh,
Can you imagine?
mayab left, right and center. Yeah, mockery.
hemu ona. Hemu ona. Because Auka najua hizi entertain hiyo ujinga.
Yeah.
Yeye naye alikuwa anataka tu views hapo asubuhi, hizo vitu zilikuwa for views.
Yeah, sure, do that's for sure.
Tena unajua
Au uko obsessed na views.
Unajua Diana, one thing with you, maybe today ndo nimepata chance ya kukwambia, maybe I can say one thing that naweza kwambia, you always talk sense na watu wapendi ukweli.
Usikiki? Umeingia mahali hata usikiki. Kwa Oh, sasa ndo unasikika sasa hivi.
Oh Lord. Na okay, nilikuwa nasema, one thing nimekuwa nikilong kukwambia, like watu wapendi ukweli. People don't like sense. People like bullshit, eh? Watu wanapenda matope. That's where unaonanga watu wana go against vitu zenye unaongea. Ukifuatilia watu wenye wanakusikiza ni watu wanapenda tu vitu at least zina make sense, but ukifuatilia watu wenye wanakuchukia hii app wote ni sijui nikwambie aje, I can't define them, sijui.
Yeah, actually
but wacha nikwambie, wacha ni correct kitu hapa.
Ni ukweli, watu wapendi ukweli.
Diana, wacha ni correct kitu hapa.
Hmm?
Miss Leting, unaona hii TikTok, usiwahi sema hiyo statement umesema ati watu wanachukia Diana.
Mm-hmm.
These people are what
Si ati wanachukia Diana, wanachukia Kenya anasema, yaani si kumchukia yeye.
No, najua hujasema kwa ubaya. Najua hujasema kwa ubaya, ngoja kidogo. Unaona time enye mimi nilikuja nikaambiwa, Diana, watu wanamchukia nini nini nini. Nikafikiri sasa nikienda kucharaza nikienda kutukana Diana, sasa mimi ndo watanishangilia, unaona?
Mm-hmm.
TikTok mzima ilikuwa the same case na nani na Otoyo.
Okay.
Unaelewa? Watu wachukii Diana, watu wanakulia kwa jina ya Diana.
Mm-hmm.
Unaelewa?
Sure, that's for sure.
Yeah, watu wanakula kwa jina ya Diana, sio chuki.
Yeah, true.
Because it's not possible unangojea Diana afanye kitu ama aseme kitu ndio ukuwe against.
Mm-hmm.
Unapata kama inaitwa nini? Unapata kama nani ako na hiyo kelele? Unapata kama before upate hata kama ka gift ama kitu yoyote, unapata kama mchango ikitaka kuanza lazima Diana amentioniwe. So watu wamchukii, watu wanamkulia. Unmute Miss Leting. Ulikuwa na background noise. Ah, kwanza si Miss Leting, ni Chosen huko juu.
Ah, si mimi.
It's toxic.
Hey, umeona vile umeshasema?
Mpaka na find yeah. Najifind kama niko toxic by the way.
Imagine, wacha nikuambie, hebu jaribu.
After, yeah.
Jaribu one day just to be nice, not fighting. Try it. Unaona? Jaribu tu we mwenyewe, don't be combative, usikuwe confrontational, unaona? Uone vile itakuwa and you'll see how nice it will be. Imagine you'll enjoy that day so much.
Yeah, I will try.
Try it and then gradually utaona tu ikiwork. Kama uko combative hata mna communicate poa sana.
Hata si muda mrefu, ni mimi nimeanzisha tu vita zenye hakuna. Like literally when you being asked what is the cause, hata una reason, like sijui niko aje.
Uko insecure ama unafikiria na cheat?
Play. Let me tell you something, Leting. Use this chance.
I think insecurities niko nayo mob. Okay.
Use this chance. Use this chance that Diana Rose is on the platform to talk to her. Now, ukuwe a good listener. Yes. You will really get a good advice. So she's asking you a question.
Mm-hmm.
Are you insecure? You're supposed to pick it up from there.
Yeah, that is for sure. I think I am so insecure.
Mm. I think that's the cacao is, but the good thing is that you know you are insecure, so you need to work on yourself.
So so insecure. Like hata anaweza kuwa I'm insecure.
Ni wewe ndio utajifix sasa.
Mm-hmm.
Si yeye akufix.
Yeah, ni wewe. Wewe ndio sasa uko a problem kwa hiyo relationship.
Hey, hey, wow.
Ana unajua ubaya ya kukuwa insecure na unakataa kuchange is that one day you wake up you find that the man has had enough of you, ameenda,
D, I just realized the problem is me, cause how can I be having men at the same point mi ndo na find kukuwa na makosa kabisa, cause hakuna venye utaniambia. Alafu sasa after all najipatanga nimekubali, I recognize makosa yangu, but najiambia nitachange, ninakubali, but sasa ikifika tena point, yeah, nikifika at that point na sasa hey, Najikuta sasa tena nimekosana kabisa na yeye cause ni mimi nimeanzisha.
but you refuse to change.
Anaweza niambia I've been busy, but naona kama this is not for real, ananidanganya ama sijui nini. I think there is something with me.
Yeah, now I'm glad that you know that.
Haki ya nani?
So now start working on yourself. Ndio maana nilikuambia if you're in a relationship now with someone, start being a listener. Stop being a talker. Listen to your partner.
Yeah, sure.
Pay attention to what they're telling you. Listen to them. Communicate with them with respect. Understand their feelings. If you're always constantly fighting, you're not going to listen.
Okay, I just needed these advices.
Nasikia, the best thing for any relationship is good communication.
Mm,
And you cannot communicate properly or effectively if you're fighting constantly.
for sure.
You can't. So you have to create a pathway for communication by number one, shutting up. That's number one thing. Where we learn to shut up a bit, let your partner do some talking. Then you listen to them. Pay attention to their feelings and their concerns. Unaelewa? Mtu akikwambia amechelewa kazi, unaweza kumuuliza, oh, did you guys have a lot of work to do?
Mm, yeah.
I hope that it gets better the next time you're at work. Maybe if there is a way that I can help, is there anything I can help to make you feel better? Unaelewa? Don't always be finding reason to complain. People get overwhelmed by work. Unaona?
Yeah.
Like look at it that way. Mtu akikwambia maybe I wasn't able to come home because of traffic, unaweza kumwongelesha, okay, you know what, maybe try and finish your workload quickly so that you catch the traffic early. If there's work you can carry at home, just come home. If there's anything I can help you with, I can.
But you see, D, unaona kama huyu, kama the previous one, okay, we've been good since last year, tumekuwa tu poa. Okay, it is a long distance one. Mi mwenyewe niko job, yeye mwenyewe ako Kenya. Like it was good at first, ilianza tu vizuri the first 2 months, 3 months. Sasa ikafika hapo 4 months since last year July, huyu msee akaanza tu kubadilika badilika. Like hiyo time the energy he used to give me at the first point, it is now deteriorating. He's not showing up. Like I'm the one who is showing up, like ni mimi tu ndo nataka sasa nianzishange conversation ama nini. At some point anakuja anani prove wrong, anaanza kubehave well. Inafika place nikimuuliza, but nimeobserve things are not working 'cause literally umechange.
Mm.
Anaanza, can't you be assured na kupenda nini, vitu kaa hizo. Like he's full of convincing mouth. Okay, mi sasa sinamwamini tu, najua everything is okay nini, but sasa at some point naona kama hapana, wewe, are you with me? Are you in? 'Cause siku hizi mimi ndio na give in much, but you're not there.
Mm-hmm.
Are we in together ama ni nini? Sasa mpaka imefika pahali sasa sahii kwenye tuko ni vita, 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 no talking sense in DMs, no sensible communications, no love, hakuna nini. Nikidhani hata hakuna, there is nothing like love at all.
Yeah, and
Saizi sasa kama si kukorofishana ni kuambiana awe bye. Saizi kama si kuongeleshana tu rudely, there is nothing big we are communicating, like ni waste two time.
yes, let me tell you your situation with long.
So mi hata
Have you met? Have you met with this person? You've met with him before you traveled.
Yeah, but once before I traveled.
I think, let me tell you what to do, what you can do with a person like that.
Once, yeah.
Inakaa communication ndio the major issue and you said yeye mwenyewe aliacha kucommunicate, ni kama wewe ndio una communicate more.
Yeah, communication.
Let me tell you, pull back, pull back completely.
True, true, Diana, hapo ni ukweli. Communication ndio inaleta issue.
Don't talk. Nyamaza kabisa. Nyamaza kabisa. Don't be the person that is initiating this.
Okay.
Unajua, pull back completely and then akikuja kukuongelesha, muulize anataka nini. Hivyo tu. Na akianza vita mwambie, ah, mimi sitaki vita. Mimi nataka unielezee unataka nini moving forward because I don't think this is healthy. I don't think we are supposed to be communicating this way if we are supposed to be lovers. So you have to make a decision if you want to change Or not, then we make a decision based on this, because you are in a long distance relationship, there is no negotiation about communication. Kama mtu hawezi kurespect communication, there is nothing and there is nowhere you're going.
Yeah, for sure.
So pull back completely, pull back kabisa. Hata akileta vita, akikuja na vita, don't talk, don't respond. Just keep quiet.
Okay, like unaona naweza mtext nimwambie sasa, why are you not giving me time? Text the fact that you are busy.
Hiyo sasa unakuwa you're being very needy.
Me too, I'm busy, but I'm creating time.
Hapo unakuwa very needy and desperate, which is toxic. So please just say pull back kabisa, pull back, jiondoe, pull back, keep quiet.
Yeah, ni kama najiforce kabisa.
Keep quiet.
I will d cause unajua me I'm the kind of a lady.
And let me tell you something. Sometimes when a man ako toxic, ako disrespectful in communication, it's not bad for you to also be a little bit toxic.
Okay.
Akiamua eti hataki kuongea, we pia wacha kuongea. Akikuja na rudeness, akikwambia ako busy, we pia mwambie I'm also busy. I will talk to you later. You have to give that person the same thing they're giving you, but I want you to pull back for now. Completely. In fact, kama unaweza, ni vile tu nyinyi hamjuangi blackout. Mimi naweza kupatia mtu blackout. Message zinaingia na zinaingia kwa archive. I'll never see your messages. I really don't.
Wow.
If you are dead, I won't even know. You know? You have to, Patricia, give this person a complete blackout.
I think I'm going to, yeah.
Unaelewa? Then you also work on yourself and the people that you mingle with. Hiyo tu. Na utakuwa sawa.
Now he realized I love him, ndio maana akaanza kukua hivyo. I think that is the reason why. Sasa saizi I'm the one forcing even the good morning.
Na hizi love mnapatianga wanaume mnatoa wapi? Si mnipe.
Even the good morning thing anataka nimwanzishie.
Hizi love mnaziwekanga wapi?
I won't. Aki, I swear, I swear when I end this live itakuwa ni hivyo. I'm going to work on myself immediately. Natoka tu hapa.
I block men. I block men so easily and I don't care.
Oh my God.
Hata sikufikiri. Nitakublock and I move on. I won't even think about what happens to you. Imagine. Yeah, do it so easily. Wacha tu.
That is the heart that I want.
Okay,
Nataka. It's.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.